Habari yako mwana SNS, karibu tena kwenye episode nyingine ya Fix You with Kamurin. Majina yangu mimi naitwa Irene Kamugisha. Kwenye episode hii ya leo si mbaya nikimleta tena mgeni wangu matata sana aliyetimua vumbi huko kwenye social media, naye si mwingine bali ni Deogratias Sukambi. Mimi napenda kumuita Pastor Deogratias Sukambi kwa sababu ndo wito wake, labda aukatae leo nijue.
Mbona leo unaanza kunichokoza?
Lakini anaitwa Pastor Deogratias Sukambi, ni mchungaji huyu, ni mwanzilishi wa Family Gatherings, ana mafundisho yake, malezi, mahusiano, watu, yani kila kitu kiko kule kama unahitaji tiba ya hivyo vitu.
Yeah, mimi ni pastor. Yeah.
Lakini pia ni mwanasaikolojia na mchambuzi wa mahusiano. Leo kwenye kitabu chako ndo nimejua umekuwaje kuwa mwanasaikolojia, ikawaje.
All right.
Nadhani utakuja utuambie.
Na historia ndefu kidogo.
Sasa leo niko na kitabu kinaitwa Usichokijua Kuhusu Moyo Mgumu. Usichokijua Kuhusu Moyo Mgumu. Karibu sana Pastor Deogratias Sukambi.
Asante sana Irene. Nashukuru sana.
Wewe hauna moyo mgumu eh?
Yeah, ningekuwa na moyo mgumu sidhani kama ningeweza kuandika hiko kitabu. Yeah.
Mbona mimi nimesoma soma nikaona kama una zile dalili.
Kuna vijidalili. Inawezekana hivyo vidalili vinajireflect kutokea kwako hujagundua.
Haya Sukambi, umeandika, maana leo itakuwa ni umeandika.
Lakini yeah. Nimeandika.
Umeandika hivi. Hii iligusa attention yangu kwa sababu kipengele cha talaka kwenye jamii yetu ni kipo lakini hakiongelewi kwa uwazi.
Yeah.
Kwa hiyo wewe umetuambia kwamba kwa watu wengi talaka ni marufuku. Wengine uhalisia unawanyima ujasiri wa kusema ni marufuku. Kwa hiyo kwa kusema hivi Sukambi, unatoa ruksa watu wapeane talaka ama una vigezo gani vya kuandika maneno haya kwa ujasiri?
Well, Irene, inspiration ya kitabu cha Moyo Mgumu ilitokana na mstari wa kwenye Biblia kutoka kwenye Mathayo sura ya 19 mstari wa 7 na wa 8, ambapo Yesu alikuwa anawajibu Mafarisayo kuhusu mjadala walioanzisha wa ni kwa nini Musa, nabii Musa aliruhusu watu waachane au aliruhusu hati ya talaka itolewe. Na kimsingi lazima tuelewe ya kwamba talaka sio pepo mchafu wala talaka sio laana. Talaka ni karatasi ambayo iliandikwa sio na mpita njia, iliandikwa na Musa. Na Musa ni miongoni mwa watumishi wa Mungu ambao walikuwa na rekodi ambazo mpaka leo hazijawahi kuvunjwa kwenye Biblia, ikiwemo rekodi ya kuandika kitabu cha Mwanzo wakati yeye amezoelea kwenye kitabu cha Kutoka.
Yes.
Lakini pia Musa ndio mtu ambaye aliwahi kumuona Mungu uso kwa uso. Musa ndio mtu ambaye mpaka mwili wake ulikuja kupiganiwa na malaika usichukuliwe na shetani. That level ya mtu. Lakini alifika wakati aliwashindwa watu kuwasuluhisha mpaka akaruhusu waachane. Sasa Yesu alipokuwa anajibu hoja ya Mafarisayo akasema msimlaumu Musa kwenye ule mstari wa 7 na wa 8. Swala la talaka lilikuwa ni matokeo ya ugumu wa mioyo yenu ninyi. Ndio ilisababisha Musa aone isiwe tabu, ngoja niruhusu muachane. Kwa hiyo tukimleta Musa kwenye mjadala tutakuwa tumekosea. Mjadala wetu uwe mioyo migumu ya kwenu. Kwa sababu bila mioyo migumu ya kwenu Musa asingefanya alichokifanya. Kwa sababu huku mwanzoni hatuoni mahali popote watu wakiachana, lakini kuanzia Musa pale kwenda mbele ilifika wakati aliona kwamba msije mkauana, bora muachane. Kwa hiyo Yesu alishift concentration, alishift conversation kwamba tusipambane na talaka, tupambane na swala la moyo mgumu. Kwa nini? Kwa sababu kinachopelekea watu wawe na migogoro, watu wawe na vita, watu wawe na chuki wakati walipendana wao wenyewe ni ugumu wa mioyo yao. Sasa nini maana ya moyo mgumu? Ndio tukarudi katika kitabu kwamba nini maana yake. Sasa ukisema taraka ni marufuku, tutarudi kwa Musa kwamba mbona Musa hakuiweka kwa marufuku. Ukisema taraka ni halali, Yesu mwenyewe anasema sio halali. Shida sio Musa, shida sio taraka, shida ni ninyi watu. Kwa turudi kwa watu, kwa sababu watu wakipona mioyo migumu tutaachana na mambo ya taraka kabisa, wala tutajadili.
Lakini for as long watu wana mioyo migumu, hatuwezi kukwepa swala la talaka. Hata tukilazimisha huko ndani wataachana, mwisho wa siku watauana, baadaye tutasema Bwana alitoa, Bwana ametoa, lakini tunajua sio Bwana, ila ni mwamba mmoja alimuua mwenzake.
Kwa hiyo ni mazingira gani yanaruhusu? Kwa hiyo ni mazingira gani? Yani ni mazingira gani yani kabisa mtu anaona hapa da, hichi kikaratasi inabidi kisainiwe.
Tukianza na dhana nzima ya ndoa, lazima uelewe pia Irene kwamba ndoa ilikuwa ni uhusiano ambao Mungu aliuanzisha kwa ajili ya kusudi lake. Ndoa haikuwa mahali ambapo wewe una shida zako na mimi na shida zangu, wewe una mahitaji yako na mimi na mahitaji yangu, then tunakuja tunalemeana kwamba fanya hiki nifanye hiki, fanya hiki nifanye hiki, usipofanya hivi sifanye hivi, sitataka hivi.
Yeah.
Tukifikia hapo, manake ndoa inapoteza mantiki ya kuitwa ndoa. Na miongoni mwa kitu kinachozaliwa kwa watu wanapokuwa na mioyo migumu ni kwamba wanaanza kuwa watu wa kupigania mahitaji yao binafsi zaidi kuliko kutafuta kusudi la ni kwa nini Mungu aliruhusu wakawa pamoja. Sasa mazingira gani yanapelekea ifike wakati watu waachane? Ni pale ambapo mahitaji yao yamekuwa muhimu sana kiasi cha kwamba wanaanza kutishiana uhai, wanaanza kutishiana usalama wao, kwa sababu kila mmoja anajaribu kuamini ya kwamba mahitaji yangu ni muhimu na usiponitimizia you will be in serious trouble. Ikifikia hapo, maana yake uhai wa mmoja uko matatani, hatima ya mmoja iko matatani, usalama wa mtu mmoja upo matatani. Na ndio maana hata Yesu pale chini akasema hairuhusiwi kumwacha mtu kwa sababu yoyote isipokuwa akataja swala la uzinzi pale. Sasa ukiangalia uzinzi utakuja kugundua ni swala la tamaa, ni swala la mahitaji.
Yes.
Umenielewa?
Yes.
Kwa hiyo tukibroaden hiyo perspective tutakuja kugundua crisis mojawapo kubwa ya kwenye ndoa ni watu kuweka vipaumbele mahitaji yao zaidi kuliko kufikiri nini kilituleta pamoja kikubwa kuliko mahitaji yetu, then mahitaji yaje baadaye.
Baadaye.
Na haya mahitaji chimbuko lake ni nini? Ni matokeo ya watu kuwa na mioyo migumu.
Sawa. Kwa hiyo sasa Sukambi, twende kwenye nini maana ya moyo mgumu. Nimeona umezungumzia moyo mgumu kwenye kitabu chako, lakini baadaye ukaonyesha kama kuna chapter umeonyesha vile moyo mgumu una uhusiano na afya ya akili.
Yes. Afya ya akili.
Na kama nakumbuka siku za nyuma kidogo uliposti kwenye Instagram yako statistics zimetoka, ukaonyesha kwamba sisi wanawake tunaongoza kwa kuathirika na afya ya akili.
Yeah. Yeah, man, statistics zimeanza. Yes.
Kwa hiyo labda utueleweshe, kwa sababu mimi mwenyewe binafsi sielewi afya ya akili na akili, alafu afya inatokea. Yaani sielewi, yani nikisikia afya ya akili kidogo ya I click.
Yeah. Kitu cha ajabu sana Irene ni kwamba nchi za magharibi huko ambazo ndio tunatumia vitabu vyao vya kujifunza ili tuwe wataalamu wa masuala ya saikolojia, wao wenyewe wameshindwa kutatua hili tatizo. Ukijaribu kuangalia statistic pale kwenye ile post ndio post kwenye Instagram account yangu, utagundua kwamba Marekani, Amerika, Ulaya, Asia, India ndo zinaongoza, Afrika ipo mwishoni kabisa. Of course pia huku Afrika bado uelewa ni mdogo, kwa hiyo pengine hata zile takwimu kuzipata inakuwa ni changamoto.
Uelewa ni mdogo. Yeah.
Lakini wale waliotutengenezea hivyo vitabu ambavyo ndio tunavitumia sisi kuaddress hayo matatizo, wao wenyewe wameshindwa kuliaddress hilo tatizo. Kwa hiyo imefika wakati lazima tuanze kutafuta mbadala wa namna gani tunajigamua hapo. Na nafikiri kitabu cha hiki cha Moyo Mgumu kinaweza kikawa ni suluhisho zuri sana kwa habari ya nini hasa kiini cha tatizo la afya ya akili. Kwa sababu tatizo la afya ya akili kwa wengi wanadhani ni tatizo, lakini tatizo la afya ya akili actually ni matokeo, sio mzizi wa tatizo. Sio kama unanielewa nikisema hivyo.
Yeah.
Yaani tatizo la afya ya akili ni matunda, sio mzizi.
Sio mzizi.
Sio mzizi. Ndio maana tunapigana nalo hili tatizo, lakini haliishi. Kwa nini?
Aliishi, yes.
Kwa sababu hatutibu mzizi wa tatizo, tunakata matawi, alafu baada ya muda tatizo linakuwa. Sasa nini kiini cha tatizo? Kiini cha tatizo la afya ya akili ni mtu kuwa na utegemezi uliopitiliza wa watu, vitu, mazingira na mifumo. Ndio kiini. Yaani msingi wa tatizo la afya ya akili ni kwamba Irene, umejikuta maisha yako wewe unamtegemea zaidi mumeo. Samani, naona umeshtuka.
Tubadilishe kidogo. Umejikuta kwamba maisha yako wewe unaamini kwamba elimu ndio ufunguo wa maisha. Hiyo elimu ukiipata isipofungua maisha, nini kinatokea? Frustration.
Frustration, yeah.
Umeamini ya kwamba mimi biashara ninayofanya ndio everything, ndio kila kitu kwangu. Ukipigwa hasara ume shut down.
Kwisha habari yako.
Umenielewa eh? Umeamini kabisa kwamba bwana mimi bwana kwa kweli yule rafiki yangu yule BBF yule BBF yule ndio everything katika everything.
BFF.
Unagundua yule BBF BFF, samahani, BF samahani, haya mambo bwana.
BFF. Unaona sasa baba.
BFF BBF, BFF wako yule, unagundua kwamba BFF wako ana BFF yake mwingine, alafu mambo yako yalienda kwa yule mwingine, na mwisho wa siku nini kinatokea? Ni issue. Umejikuta una utegemezi mkubwa sana pengine kwenye social media. Siku ikitokea huna bando unaumwa. Umenielewa eh? Kwa hiyo kimsingi kinachotokea hapa ni kwamba tatizo la afya ya akili ni is just an escalation of an issue, lakini kiini ni kuwa na utegemezi mkubwa juu ya watu waliokuzunguka, juu ya vitu. Unajua kuna watu wana utegemezi mkubwa juu ya vitu. Yani ikifika kati ili kwamba ni feel kwamba unanipenda, ninunulie maua. Kwa hiyo kwake tafsiri yake ya upendo ameambatanisha nini na maua, ndio mambo ya love language yale tunayazungumza love language, ulikuwa unakuja kule.
Ndo nilikuwa nakuja huko.
Kwa hiyo mwisho wa siku unadhani kwamba unamfanya mtu ajisikie anapendwa, lakini actually unapalilia tatizo alilonalo, kwamba yeye bila maua maisha hayafanyaje? Hayaendi. Umenielewa? Then you are not solving a problem. Tunaweza tukafika huko, lakini kwa sasa hivi itoshe.
Subiri Sukambi, umeandika hapa
Nisubiri. Nimeandika hapo
kwamba umeandika kuhusu kwamba hao wataalamu walifanya utafiti na nini. Unajua kitabu cha Love Language ni kitabu kikubwa sana duniani.
Yeah, I know.
Na I'm a big fan of that book.
I know. Watu wengi mpo fan of that book.
Yes, 5 Love Languages. Kwa hiyo sasa wewe Sukambi leo unakuja kutuambia upendo ni upendo tu, hauko attached na kitu chochote, wakati sisi tunajua mimi, kwa mfano hata mimi nina lugha yangu ya mapenzi.
Yeah. Yeah, unayo, najua.
Kwa hiyo inawezekana na mimi na moyo mgumu au?
Shida ipo hapa. Mimi nikiamua kumpa mke wangu maua. Sawa? Nikiamua kumpa mke wangu maua, napaswa kuwa na uhuru wa kumpa maua wakati naamua mimi kumpa maua. Lakini ikifika point nisipompa maua, anaumwa, anajisikia vibaya na anahisi simpendi. Hilo ni tatizo.
Sasa kwa sababu hiyo ndo lugha yake Suka.
Hiyo lugha imewekwa kwenye msingi upi? Kwa sababu kama lugha yake imetengenezwa katika msingi wa moyo mgumu, maana yake unapompa maua unapalilia tatizo, haumsaidii. Kwa sababu lazima tuelewe ya kwamba tayari yupo kwenye crisis, yupo kwenye shida tayari, kwamba ana attachment na vitu, ana attachment na watu, ana attachment na mifumo na vitu fulani fulani. Sasa unapoendelea kumpatia vile vitu, unamsaidia au unamharibu? Sio kama umeelewa vizuri eh? Kwa mfano mgonjwa anaumwa malaria, ukaamua kuwa unampa Panadol every day, are you solving a problem?
Hapana.
Anatakiwa kupewa nini? Tiba.
Tiba.
Sasa kwa huyo anayetaka maua, hiyo ni Panadol. Hujatatua tatizo halisi ambalo unaweza ukakuta wakati kwako anataka maua, kazini anataka nini ili ajisikie vizuri, na huko mtaani anataka nini kingine ili ajisikie vizuri. Kwa hiyo unajikuta kale kama maua ni kamoja wapo tu, lakini ana shida kubwa ambayo huko kwingine anaweza akajikuta ana control watu kumfanyia vitu fulani fulani ili ajisikie kwamba anapendwa. Kwa hiyo yupo kwenye riski ya kuumizwa zaidi. Kwa nini? Kwa sababu yuko vulnerable, anategemea vitu, anategemea watu, anaishi kwa huruma ya watu wengine, anategemea mifumo na anategemea mazingira. Huyo mtu mazingira yakibadilika yamepita naye, mifumo ikibadilika imepita naye, watu wakibadilika wamepita naye, vitu vikichange pia vimepita naye. Sasa tunampelekea wapi huyu mtu? Maanake as time goes by ndio anaanza kuingia kwenye mental health, anaanza kuingia kwenye tatizo la afya ya akili. Kwa nini hajapewa maua? Kwa nini hajaambiwa I love you asubuhi? Kwa nini nani sijui hajapigiwa simu za kutiwa moyo? Kwa nini? Tulidhani tunafanya ili kumfurahisha, but actually we were creating more problem kwenye maisha yake.
So I'm not against love language. The question is, usipofanyiwa hizo love language, how do you feel?
No, Sukambi, yani love language iko hivi. Si lugha yangu mimi ya mapenzi ambayo naielewa.
Yes, nakuelewa.
Kwa mfano, labda tuambie ambao hawazijui. Kwenye kile kitabu cha lugha ya mapenzi, Five Love Languages, ni kitabu kikubwa sana, hata ukigugo utakipata. Kuna hiyo ya kuletewa maua kwa maana ya zawadi, kuna maneno mazuri, words of affirmation, kuna physical touch, kuna nini zile matendo, acts of service, yani kufanyiwa matendo, sijui fanyaje vile.
Yeah. Maneno mazuri, yeah. Yeah. Touch, yeah. Act of service, yeah. Yeah.
Alafu kuna nini nyingine ya mwisho?
Ndio hizo, sizipo tano.
Ziko tano, nimezitaja zote. Kwa hizo ndo love language. Sasa katika hizi Sukambi, kwa mfano, yule jamaa aliandika kwamba katika hizo kuna moja ambayo inazungumza na wewe, alafu kuna nyingine mbili ambazo zina complement hiyo moja ambayo unaizungumza sana.
Yeah. Yeah.
Sasa kuna ambao wanapenda zawadi, kuna ambao kama mimi matendo, yani ukifix pazia nini, ukiosha vyombo unaona fresh, unanipenda.
Yeah. Yeah.
Kwa mimi nina moyo mgumu. I mean, should we au to.
Irene, kuna mstari ambao unashindwa kuuelewa. Usipofanyiwa hiyo love language, unajisikiaje?
Nisipofanyiwa hiyo love language,
Usipopewa hiyo love language na mwenzi wako, how do you feel?
it depends ni muda gani hajafanya hivyo.
Okay, me I don't care kwa habari ya muda. Initokea mwaka mzima, miaka miwili, miaka mitatu hajakufanyia hivyo. How do you feel?
Najisikia sipendwi.
Good.
That's it.
Ndio hicho ninachosema kwamba wewe unatafasiri upendo kwa kutegemea vitendo vya mtu mwingine.
Ndio.
Sasa ni tatizo tayari. Kwa sababu yule mtu asipoflow, sikiliza hivi, yule mtu asipoflow na lugha yako, maana yake anatuma message kwako ya kwamba wewe haupendwi, si ndio?
Ndio.
Lakini je, yeye anatafsiri vipi upendo?
Na yeye ana tafsiri yake katika hizo lugha.
Kwa nini usimpe nafasi akuonyeshe upendo kwa tafasiri yake badala ya kutaka akuonyeshe upendo kwa tafasiri yako?
Sasa Sukambi, si ndio tunabidi tuelewane kwamba wewe unapenda zawadi.
Hauwezi kueleweka. Ndio hapo kwenye moyo mgumu unapokuja. Ukiona unataka ueleweke zaidi kuliko kuwaelewa wengine, hiyo inaleta dalili ya kwamba una moyo mgumu.
Mimi nina moyo mgumu. Kwa hiyo mimi nina moyo mgumu.
Yes, kwa sababu kwenye mtu ambaye hana moyo mgumu mara zote huwa anatafuta kuwaelewa wengine, sio yeye kueleweka. Mimi nadili na haya mambo sana. Watu 99% ya watu wenye mental health, miongoni mwa kitu wanacho struggle nacho ni kwamba huwa wanahisi watu hawaelewi, dunia haiwaelewi, mbona watu hawanisikilizi, mbona watu hawafanyi hivi, mbona watu hawafanyi hivi. Sasa unapaswa uwe na uwezo wa kuelewa watu, sio watu kukuelewa wewe.
Si vyote sisi nawaelewa na wao wanielewe.
Imagine tuishi.
Yaani
No, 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 no. It doesn't go otherwise. Haiwezi kwenda hivyo na hivyo. Hapana, hapana.
Inaendaje?
Ukiwa na full control ya maisha yako, Irene, hutahitaji mtu yoyote akuelewe. Kwa nini watu wengi wana fit in, wanataka kufanana na watu wengine? Kwa nini watu wengi wanaenda na trend? Kwa nini watu wengi wanaongea kama watu wengine? Kwa nini watu wengine wanataka kufanya business kama watu wengine? Kwa nini watu wanashindwa kuwa creative? Kwa nini watu wanashindwa kuwa innovative? Kwa nini watu wanashindwa kuwa aggressive na ndoto zao? Ni kwa sababu wote wanatafuta kueleweka. Kwa hiyo mimi natamani kujiajiri, lakini jamii nzima inaamini kwamba ukiajiriwa you are safe. Kwa hiyo kwa sababu nataka wanielewe, then ngoja tu niendelee ku. Kwa hiyo watu wameua ndoto zao, wameua innovation zao, wameua amani yao in the name ya kutaka kueleweka na society. Wanajielezea sana. Umekutana na watu wanajielezea, anajielezea, anajielezea, anajifafanua, anafanyaje? No, you're not supposed to prove anything.
To anyone.
For as long unatumia umeme wako wa ndani kuendesha maisha yako, you have to do the right thing, whether wamekuelewa au hawajakuelewa. Jukumu lako wewe ni kuwaelewa watu. They are not supposed to understand you.
Au sio?
Kabisa.
Kwa
Ukitaka kuelewa watu, trust me, trust me, hutafanya kitu chochote cha maana duniani.
basi sawa, Sukambi.
Hapo umekuwa mstaarabu sasa. Tuendelee na kitabu.
Haya, tupe basi hizo dalili za ili tujijue sasa, sisi wenye mioyo migumu tujijue. Tupe hizo dalili.
Sina uhakika kama naweza nikaelezea zote katika undani wake, lakini dalili za moyo mgumu.
Tupe hata tano.
Dalili ya kwanza ya moyo mgumu ni kutoamini watu.
Yaani mimi Sukambi nimekwambiaje wakati unafika hapa kwamba katika yani hiki kitabu hata wewe mwenyewe una kamoyo kagumu, lazima unako.
Sawa, wewe umesema.
Kwa sababu kwa hizi dalili unazozisema mimi kabisa nimeangalia nikajiona da, mbona hapa sichomoki?
Sasa kwa hiyo kwa sababu wewe uchomoki na mimi sichomoki. Sikiliza.
Kwa mfano kutokuamini watu Sukambi, yani tuwe tu wa kweli.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wewe Sukambi unamwamini kila mtu.
Mimi namwamini kila mtu na namuelewa kila mtu, lakini sifanyi kazi na kila mtu. It's different. Yeah.
Labda hapo sasa ndo nieleweshe.
Ni kwamba kuna baadhi ya watu kutokana na tabia zao siwezi kufanya nao kazi. Siwezi kuwa nao karibu. Umenielewa? Siwezi kuwa nao. Siwezi nikamweka mtu karibu nafanya naye kazi, ni rafiki yangu, ni mke wangu, ni sijui ni mshirika wangu, ni kiongozi mwenzangu, alafu nasema simuamini, alafu nimemweka karibu. Hilo ni tatizo. Yaani sasa mtu umechukua nyoka umemweka mfukoni, alafu unasema nyoka anaumaga, nyoka anaumaga, nyoka. Sasa si umtoe umtupe, you know what? Muondoe mtupe. Kuna siku moja niliwahi kuongea statement moja nikamwambia, kama wewe una mwenzi, whether ni wa kiume au wa kike, una mwenzi wako alafu umwamini na bado upo naye kwenye ndoa au mahusiano, wewe una tatizo la afya ya akili. Afu watu wakanibishia, wakaniambia wewe hujui tu wanawake, wewe hujui tu wanaume, wewe unaongea vitu ambavyo huelewi. Nikamwambia hivi, umemchukua nyoka umemweka mfukoni, alafu unasema nyoka anaumaga. Hivi kati ya wewe na nyoka nani ana matatizo? Kwa sababu asili
Wewe ambao umemweka mfukoni.
ya nyoka ni kuuma na hata kung'ata. Sasa kama unajua sio huyu nyoka ataning'ata afu umemshikilia, you have a problem. Kwa ulitakiwa useme hivi, kwa sababu siwaamini wanawake na wanawake sio waaminifu, kuanzia leo natangaza sitajihusisha na wanawake tena, naenda zangu mbinguni nikiwa single. Au kama wanaume wote ni mbwa, hawajisomi, hawajielewi na sio waaminifu, kuanzia leo na declare kwamba sitakuwa na mwanamume tena, kwa hiyo naenda zangu mbinguni kwa amani.
Yoyote.
Sasa uwezo ukasema kwamba wanaume sio waaminifu, alafu kila siku unabadilisha wanaume, alafu utegemee tutakuona wewe ni mzima. You are not fine. You are not fine.
Hai.
Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba you are supposed to trust people. Unatakiwa kuwaamini watu, ndio jukumu lako. Jukumu la watu ni kuwa waaminifu.
Kwangu.
Yes, ndio jukumu lao, ambalo sio la kwako. Huwezi ukamcontrol mtu awe mwaminifu.
Ni kweli.
Huwezi ukaanza kumlazimisha mtu umchonge, umpinde awe mwaminifu. No, wao wanapaswa kuwa waaminifu, wewe unapaswa kuwaamini. Ikitokea umemwamini na akavunja uaminifu, jukumu lako ni nini?
Alafu
Kumweka mbali na wewe.
ndo mume wangu sasa.
Sasa kama ni mume wako tusemeje sasa? Amekuchiti, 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 bado unachochote kufanya hivi, mume wangu umenichiti, bado nataka hii ndoa iendelee. Kwa hiyo nakusamee na naashumu kwamba wewe ni umeacha hiyo tabia, then tuendelee.
Ngoja hapo Sukambi.
Ugomvi pamoto hapo. Haya sawa, uliza swali lako.
Hapo kidogo unaleta shida.
Naleta shida. Haya twende.
Kwa hiyo mume wangu amechiti, amechiti, amechiti. Tumefika mahali tukasema kusamehe maana yake nini? Sikubadili tabia kabisa. Sawa. Tukaenda nikamsamehe, nikachora mstari, nimekusamehe.
Ndio. Ndio.
Kusamehe sio kusahau, ni kusahau yale maumivu uliyosababishiwa, si ndio? Tukaenda tena akarudia kosa. Hapo unazungumzaje?
Ngoja nikwambie kitu kimoja Irene.
Maana huyu hajajirekebisha.
Hajajirekebisha.
Kwa hiyo mimi sasa
Irene,
nifanyeje kutokea hapo?
tatizo la afya akili linaanziaga hapa. Upo na mtu ndani ya nyumba humwamini na sio mwaminifu, alafu upo naye. Yaani kihisia haupo, kimwili upo. Unajua nini kinachotokea? Unachochea uwezekano wa huyu mtu kutokuwa mwaminifu zaidi. Kwa sababu kila wakati akirudi nyumbani anakukuta wewe you are disoriented. Akichelewa, ulikuwa wapi? Wanawake wako. Asipokupa hela, ulikuwa wapi? Wanawake wako. Zile story zinamfanya anaona hapa tayari nimekosha kuwa rejected. Kwa hiyo inawezekana mwanzoni alikosea kwa kukosea, mara ya pili akakosea kwa kukosea, mara ya tatu akakosea kwa kukosea, mara ya nne akaenda sasa ikawa ni intentional. Kwa nini? Kwa sababu kule tayari nimeshakosea, Kusamehewa sisamehewi, na mimi nishaonekana ni mtuhumiwa. So kama vipi tuendelee na imani.
Kama mbwai na iwe mbwai.
Umenielewa? Kwa hiyo kama unaamua ku keep your marriage, kama unaamua kukaa na ndoa yako, then amua moyo, mwili, akili na kila kitu vikae hapo. Kwamba huyu mtu nimeamua kumsamehe na ujinga wake wa kuchiti na niendelee kuenjoy maisha yangu. Kama uwezi, you have to separate. Yaani inafika kati lazima tu ukubali kwamba sasa huyu mwamba ngoja nikae naye mbali. Kwa sababu gani? Kwa sababu atasababisha maisha yangu yasimame. Kwa nini kila wakati namuwaza yeye? Akitoka tu nyumbani silali. Namuwaza yeye. And that is not healthy. Yaani hiyo sio afya. Kwa ni either uwe pale 100% au jisoti.
Sawa sawa.
Kwa sababu gani? Umeshindwa kumudu kukaa na nini? Na hiyo pressure. Si ndio baadaye?
Ni kweli.
That's the point. Otherwise utajikuta mwisho wa siku utakuwa mgonjwa baada ya muda fulani. Una stress, una mweweseko, una sonona, upo ndani ya nyumba, hiyo nyumba inakalika.
Haikali.
Hiyo ni ndoa.
Hapana.
Watoto watakuwa salama.
Sawa basi. Tuendelee na dalili zingine.
Tuendelee na dalili. Sawa.
Nimeshatupa dozi ya kutosha.
Dalili ya pili ni mtu kutokuwa na wivu.
Eh?
Yeah. Kuwa na wivu. Unajikuta unaumizwa.
Kuwa na wivu au kutokuwa na wivu?
Kuwa na wivu.
Kuwa na wivu? Kwani wivu ni mbaya?
Nataka nifafanue.
Sawa.
Ukijikuta unaumizwa na mafanikio ya wengine, yaani wengine wakifanikiwa unahisi kwamba kuna kabaraka chako alikachukua, au wale wana nini na mimi na nini, au kwa nini wao sio mimi. Unaelewa? Unaumizwa na mafanikio ya mwingine. I don't care who, hata kama ni mumeo. Unajua sasa hivi kumekuwa na shida kubwa sana. Yaani anapambana tu na mambo yake, anafanikiwa. Mimi hata ni support ya kwangu. He's so, yani yuko so successful kwenye mambo yake, but he's not supporting mine. Kwa hiyo unaumia kwa sababu mwenzi wako anafanikiwa. Hiyo ni dalili ya kwamba na moyo mgumu.
Una moyo mgumu.
Dalili nyingine ni kukosa adabu. Nimekutana na wale watu ambao they don't care about the authority, hawajali kuhusu mazingira, anaweza akavaa vyovyote, akaongea chochote, akaenda, yani hana vazi la hili, vazi la hapa, hili vazi la hapa, hapa naongea hiki, hapa naongea hiki.
Yeah.
Haogopi mkubwa, haogopi mdogo, haogopi mzazi, haogopi mamlaka. Yani someone is so careless, yani I don't care. Na kuchana tu, mimi namchana tu.
Na kuchana.
Umenielewa eh?
Lakini sasa kuchanana lazima, lakini ni sukari.
Kosa kuchanana ni lazima, lakini hata Biblia inasema do not outsmart the master. Huwezi ukawa na mamlaka ipo hapa juu afu ukasema na mchana. Unamchanaje? Kuna mazingira, yani kuna namna unaenda wewe unafanya kazi, kuna namna unaongea na bosi na kuna namna unaongea na wachini yako, sio?
Kwa hiyo yeah.
Yeah, hata kama ni wazo lile lile, lakini huwezi ukaenda kwa bosi ukasema mimi I don't care, mimi namchana tu, mimi namwambia.
Exactly.
No.
Yeah.
Kuna namna ya kuzungumza, kuna mazingira ambayo yanakulazima ya ujue kwamba haya mazingira natakiwa nifanye nini kwa namna gani. Kwa mfano, mimi inawezekana nikaja SNS hapa nikawakosea sana adabu kwa sababu ninataka ni act kama I'm anointed pastor mwenye upako, wakati kipindi cha SNS kinanilazimu mimi nizungumze na umma mzima wa Tanzania na wengine hata hawajui nikisema haleluya Bwana Yesu asifiwe. Umenielewa eh? Kwa mwisho wa siku nalazimika kuingia katika muktadha wa kile kinachotakiwa kifanyike.
Yeah.
Kuna watu wengine hawajali, yani because I'm anointed man of God, I don't care. Yani naweza nikakanyaga watu, nikawalambisha mchanga, nikawabinua binua, nikafanyaje. Hiyo ni kukosa adabu. Dalili nyingine ni kukosa tumaini.
Kukosa tumaini.
Kukosa tumaini. Wale watu ambao leo nimesikia kuna story moja, binti mmoja amejiua kwa sababu amefelishwa.
Umefelishwa mtihani.
Amefelisha mtihani akaamua kujirusha kwenye gorofa akajiua. Huyo ni mtu ambaye amekosa tumaini. Kukosa tumaini ni ile hali ya mtu kuanza kuwaza kujiua, yani sijui nife, michongo imegoma, haya mambo yashakuwa magumu sana, bora nipotee nikapumzike, yani maumivu yamenizidi sana. Someone who has lost hope. Ukiona umeanza kujisikia ideas za kudisappear duniani, yani kuna mawazo yanakuja hivi, bora ningekufa ningepumzika.
Sasa Sukambi, kwenye kupoteza tumaini hapo, that's the tricky part.
Yeah.
Unajua mtu akikosa adabu, mtu akikosa labda uvumilivu, akikosa nini, unaweza ukaona.
Yeah.
Lakini mtu akikosa tumaini, these people wanaweza kuwa wanacheka na wewe, Yaani hapa usoni wanaonekana ni watu wako vizuri, lakini kumbe ndani kuna fukuta namna hii.
Yeah. Yeah.
Sasa hawa tunawasaidiaje? Kwa sababu ndo wale unakuta leo mlikuwa wote mnacheka, kesho ameshaingia huko amejiondoa.
Mara nyingi sana mtu ambaye anakosa tumaini huwa inajiassociate sana na hisia za kuona kwamba haeleweki na dunia imemkataa. Kwa hiyo mara nyingi sana huwa wanakuwa ni wakimya, ni watu wa kujitenga, ni watu ambao wakipata nafasi ya kufanya kitu wanataka dunia nzima isimame imsikilize yeye anafanya kitu. Yani everything should stop. Na ikitokea kwamba akashindwa kusimamisha watu wengine ili kwamba afanye anachojisikia kufanya, ana withdraw, anarudi tena kwenye kujificha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu ambao wana hii hali ya kupoteza tumaini utawagundua kwa tabia ya kujitenga na watu wengine. Every time yupo chumbani, every time kidogo ka with social networks kadisappear, mara sijui kwenye magrupu ya WhatsApp kalefti, mara sijui nini na nini. Yani mtu fulani ambaye hawezi kujichanganya, hawezi kucommunicate vizuri, hawezi kuinteract vizuri, ni muoga, ni mtu ambaye anaona kwamba watu hawamuelewi. Ukianza kuona it's extreme kwamba huyu mtu ana demand sana attention, ujue nyuma yake yamkini imeficha taarifa ya kwamba huyu mtu amesha give up. Na anapokuwa ame give up kuna mawili, sio necessarily kwamba akafikiri kujiua, lakini kuna wakati mwingine anaweza kawa na tabia za kujiua. Unajua kuna kujiua na kuna kuwa na tabia za kujiua. Umeelewa? Tabia za kujiua, mfano anakunywa kila pombe mpya inayokuja, yani ikizinduliwa amepita nayo. Anachanganya ni laga, ni spirit, ni nini, hajali kuhusu ni, anakwambia ajali kazini. Au amefika pointi anapita na kila mwanaume, yani mimi sijali, mimi napita naye tu. Au napita kila mwanamke, yani kila mwanamke analala naye. Alafu anakwambia haina shida, mambo mengine magonjwa, ajali kazini. You see? Au ni mtu ambaye akikaa kwenye steering ya gari kuendesha, you can see how rough that person is.
Na sasa hivi kuna trend ya nani?
Au wale wa bodaboda wale, unakuta mtu amekaa zake pembeni pale anapiga zake nini zile nyimbo za siku hizi zile za nini zile Bongo Flava zile, ni kuna wanapiga nyimbo fulani hivi ya singeli, unakuta amekaa zake pembeni hivi anapiga cheke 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 cheke, unaona kabisa huyu mwamba actually kanipandisha, lakini huyu mwamba maisha yake anaongea na kifo hapa na hapa, na wewe ndo amekupandisha hapo, na unaona sawa tu, lakini ukijaribu kumwangalia decision making zake, namna anavyofanya maamuzi barabarani, unagundua huyu jamaa yuko tayari kufa wakati wowote, kashapoteza tumaini.
Bongo Flava. Singeli.
And those are the kind of people ambao tupo nao kwenye jamii sasa hivi, wengi tu huwezi kuwaona lakini pattern sasa, trend ya of course ndio unasema trend ya ajali imekuwa nyingi kubwa sasa hivi, Muhimbili limejaa.
Kweli. Na trendi ya ajali imekuwa kubwa sana.
Nini kinatokea? Decision making.
Ya mtu.
Mtu anashika chombo cha moto lakini ana communicate na kifo, yani anytime mimi ndakufa, lakini yupo barabarani. Tunadhani ni shetani bwana, hii Disemba ni shetani bwana. Yaani shetani anakunywa damu kweli?
Kumbe wala mtu hana tumaini la
Hamna cha kunywa damu. Watu wa Mungu hapa ni kwamba watu wamefanya kazi mwaka mzima, kachoka, ni muda wa kuspendi pesa. Na tayari moyoni mwake ameshafika wakati anaona nothing so special about my life. Anatoka Dar es Salaam, ana drive kwenda sijui wapi, sijui Mbeya, huko njiani hajui kwa habari ya kesho yake itakuwaje, na ndio dereva wako. What do you expect?
Alright. Sawa sawa. Kuna dalili nyingine hapo ama niende kipengele kingine?
Ya, nafikiri dalili zingine watu wakipata vitabu wanaweza
Watasoma zaidi, eh?
wakasoma, lakini pia niongeze, kuna dalili mojawapo labda pengine itawasaidia watu kuwa na uchungu,
Yeah. Oh yeah, that one.
kuhesabu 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 mabaya unayofanyiwa. Hizo ni mbili tayari, uchungu na kuhesabu mabaya unayofanyiwa. Ukiona ni mtu ambaye unatunza kumbukumbu sana za mambo ya jana uliyofanyiwa, especially mabaya, na yanakaa na wewe kwa muda mrefu, hiyo ni dalili ya kwamba una moyo mgumu. Ukiona kuna kakitu fulani kwenye maisha yako ukifumba macho kikakukumbuka, unaona kama nyongo inafanya you feel like busting, una uchungu fulani,
Na ukalipe kisasi, yani.
una feel like yani yule mtu hapana, siwezi kumsamehe. Hiyo ni dalili ya kwamba una moyo mgumu.
Alright.
Yeah.
Kwa hiyo kama mtu mwenye uchungu kwa mfano anasaidikaje huyo?
Sasa unajua mwisho wa siku Irene, Mchakato wa kumnasua.
Kwa sababu baadaye huyu anakuja anageuka kuwa toxic person sana tena.
Yes, ndio maana Yesu aliposema watu walipewa talaka kwa sababu ya moyo mgumu. Ukisoma zile dalili ndio utagundua kwa nini Yesu alisema tusimlaumu Musa. Kwa sababu mtu ambaye ni mbinafsi, mtu ambaye haamini mwenzake, mtu ambaye ana uchungu, mtu ambaye hasamei, mtu anayehesabu mabaya, mtu aliyepoteza tumaini, si ndio? Mtu ambaye hana adabu, alafu ndio mume au ndio mke. How do you survive? Mnaishi vipi? You see that? Kwa hiyo kimsingi tunaposema tunamng'amua mtu kutoka katika ishu ya moyo mgumu ni mchakato fulani ambao tunatakiwa kumrudisha huyu mtu kwenye kuanza kujitegemea yeye mwenyewe badala ya kutegemea watu, vitu, mifumo na mazingira. Sasa ni namna gani tunamuondoa mtu kwenye utegemezi na kumfanya ajitegemee mwenyewe? Yaani aweze kuwa na furaha hata kama hajafanyiwa chochote na mtu yoyote.
Yep.
Aweze kuwa na amani hata kama hajafanyiwa chochote na mtu yoyote. Huo mchakato, Irene, hautokei overnight. Usually 4 months to 6 months, miezi 4 mpaka 6, kuweza kumfanyia mtu therapy na counseling ya kufika wakati asiendelee kuwalaumu watu na mifumo na mazingira.
Sawa sawa, Sukambi.
Yeah.
Hapa kuna mahali una guts mzee.
Nagats, eh?
Una guts za kukosoa dunia. Eh? Unaandika eti na kama kuna mahali ambapo dunia ilikosea ni pale ambapo iliona wanaume wanafanya ukandamizaji na unyanyasaji kwa wanawake, na badala ya kuwasaidia wanaume waweze kupona dhidi ya moyo mgumu, wao wakaenda kuwapa wanawake maarifa. Kitu ambacho mimi sioni kama ni kibaya.
Very good. Hatuoni kama ni kibaya.
Mimi sioni kama ni kibaya mwanamke kupewa maarifa.
Very good. Very good.
Lakini nataka nijue kwa nini hii guts umeitoa wapi Sukambi ya kukosoa dunia? Are you against women empowerment?
I'm not against women empowerment, but I'm against the motive behind women empowerment. Kwa sababu mimi mwenyewe sipo kinyume na swala la kuwawezesha wanawake.
Kwa Kiswahili hapo unamaanisha nini?
Lakini nipo kinyume na nia iliyosukuma watu walioanzisha women empowerment. Nia ilikuwa ni nini? Kwa sababu unajua Irene, nia huwa inaongea zaidi kuliko hata vitendo vya mtu. Inawezekana mtu akawa na kitendo kizuri sana kwa nje, lakini ndani akawa na utapeli fulani. Si ndio?
Ni kweli, ni kweli.
Yaani kabisa akawa anakusudia kukupiga, lakini stori za nje zikawa ni stori fulani murwa. Na sisi wote tunajua matapeli wengi huwa wanakuja na stori smooth sana. Na tunajua pia watu wengi ambao ni genuine huwa wakati mwingine wanakujaga na stori za ovyo sana.
Yes.
Yaani watu ambao ndio genuine huwa wanakujaga na mambo ya ovyo. Watu ambao ndio wezi kabisa wanakujaga na stori nzuri sana.
Wapigaji.
Swali ni nini kilichosukuma tukaanzisha harakati za kumwezesha mwanamke? Kwa nini? Kwa sababu mpaka mwanamke anaanza kufikiria kuwezeshwa, sisi wote tunajua ya kwamba tatizo lilikuwa ni mwanaume. Kuna mahali wanaume walikosea. Kuna mahali wanaume walipoteana. Kuna mahali wanaume hawakufanya wajibu wao wa kuwalinda, kuwatunza na kuwahifadhi wanawake. Umesikia maneno niliyoongea? Kuwalinda, kuwatunza na kuwahifadhi wanawake, ambalo primarily lilikuwa ni jukumu la wanaume. Jukumu la wanawake lilikuwa ni kutunza familia. Jukumu la wanaume lilikuwa ni kutoka kwenda kufanya kazi ili watunze, walinde na kuwahifadhi wanawake. So women were comfortable kabisa. Kwa sababu hata ukijaribu kuangalia stori ya moyo mgumu ilianza baada ya wana wa Israel kukaa utumwani miaka 430. Nini kilichotokea? Wanawake na wanaume wote walichanganywa katika utumwa, wakajikuta wamekosa namna nzuri ya kulindana wao kwa wao, kukaanza kutokea misbalancing kwenye society zao. Umenielewa eh? Sasa kinachotokea hapa ni kwamba wanaume wamezingua. Wanawake hawana shida, wao walikuwa victim, walikuwa ni wahanga wa tatizo la wanaume. Sasa badala ya kutibu hawa wagonjwa, tukaona tuwachukue hawa ili wapambane na hawa wagonjwa. Tukasema tuanzishe movement ya kuwa empower wanawake. Unajua nini kilichotokea? Hawa wamekuwa empowered wanawake. Na kwa sababu wamekuwa empowered na wanaume bado ni wagonjwa, hawa wanawake wameendelea kuongeza tatizo kwa hawa wanaume ambao ni wagonjwa. Matokeo yake nini? Nani anaumia? Anaendelea kuumia mwanamke Na anaendelea kuumizwa mtoto wa huyu mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu ugonjwa wa wanaume umeanza kuongezwa na wanawake. Kwa hiyo ilipaswa tuangalie wanaume wameingiliwa na kirusi gani, tukitoe ili warudi katika position zao. Sisi tulichokifanya tukasema wanaume kaeni pembeni, wanawake kaeni kwenye position ya wanaume. Sasa wanawake wanapiganiwa systematically, dunia inawapambania. Wanaume hawana mfumo wa kuwapambania, kila mmoja anajipambania kivyake. Kwa hiyo wewe Irene ulipo sasa na mwanaume uliye naye, yeye hana utaratibu wa kupambaniwa. Kwa hiyo yeye kukiwa na panga karibu atalitumia, ukiwa sijui nani kila mmoja anajipambania mwenyewe.
Twende.
Ndio wanaume walivyo. Nani anaumizwa?
Mwanamke na mtoto.
Sasa women empowerment na hii movement ilikusudiwa kutatua tatizo hili la unyanyasaji na ukatili, lakini takwimu zina suggest tofauti kwamba hili tatizo la ukatili na unyanyasaji linaongezeka badala ya kupungua. Sasa je, hii women empowerment imesolve tatizo au pasipo kujua tulijikuta tunaongeza tatizo? Sasa hivi dunia sasa imeanza kuona uanza umuhimu sasa wa kuanza kuwaempower wanaume.
Tupe zile aina zako tatu za wanaume, sungura, sijui na nani wale. Tupe hizo aina zako.
Tunarudi kwenye zile aina tano za wanaume. Sasa umenirudisha kwenye kitabu cha Usiojua kuhusu wanaume ukazikumbuka.
Nimekaa hapa nimezikumbuka. Naona kama zinaingia humo.
Okay.
Maanake inabidi tuwajue ili tujue namna ya kwenda nao.
Yeah. Of course ile nisema ni aina ya waume. Aina ya wanaume, aina tano za waume, ambayo ya kwanza ya ambao wapo ndani ya ndoa.
Waume ambao wameoa au wako kwenye mahusiano.
Yaani wewe kama mwanamke unanisikiliza na umeolewa, mwanaume wako kwa vyovyote vile yupo kwenye makundi haya matano ya wanaume. Alright? Kundi la kwanza nilisema ni wanaume sungura.
Au nawakumbuka sana.
Unakumbuka vizuri eh? Hawa ni wale wanaume ambao ni wajanja.
Ni wajanja.
Yaani unachokijua kuhusu yeye na wanachokijua wengine kuhusu yeye ni tofauti. Hawa ni aina ya wanaume ambao ana matukio yake silently pembeni, ana survive kivyake vyake, lakini wewe hutapata nafasi ya kujua. Akirudi home anautunza familia vizuri, anakupenda vizuri, anakuheshimu vizuri, anafanya vizuri, lakini huku pembeni ana matukio yake, yani ana makando yake fulani hivi, tunaita wanaume sungura.
Ana makando kando yake. Sungura.
Lakini pia kuna wale wanaume ambao niliwaita wanaume, sijui nisemaje, sikumbuki jina, lakini ilikuwa ni wanaume ambao ni wanaume kamili kabisa. Yani hao ndio, those are the real men. Ni wale ambao wanaume wako full responsible na familia na majukumu yao na nafasi yake kama mume. Yani hata kama ana makando kando ni ya bahati mbaya sana, yani hadhamilii kwamba nikafanye fanye vitu fulani pembeni. Ni watu fulani ambao wako sober, wako relaxed, wanaelewa wanachokifanya, ambao of course kutokana na issue ya moyo mgumu hao wamekuwa wachache sana.
Sasa hao ni wachache hao.
Lakini pia kuna wale wanaume ambao wamekatia tamaa wanaume wao. Ndio yule mwanaume ambaye hafanyi kazi alafu fresh tu, ana familia alafu fresh, alafu anahudumiwa na mke alafu fresh, yani mke anafanya majukumu yake kama mume alafu yeye yuko fresh. Na yeye akiotea dili akapata hela anapiga pombe anatumia alafu fresh, yani yupo comfortable, yani yupo comfortable kabisa, katulia zake, hana mishemishe, hana mchongo na yuko fresh, yani wala hajisikii hatia, yani yuko fresh, it's fresh, yes, it's fresh, fresh. Aina ya nne ni wanaume wadhalilishaji.
Na wanyanyasaji.
Ya wanaume wadhalilishaji ni wale wanaume ambao anaamua kutumia nguvu iliyopitiliza kutaka kuidai heshima yake ambayo anahisi imepotea. Kwa hiyo unakuta unampa ushauri atakukatalia. Ndio ile unakuta mtu anaweza akampiga mke wake, akawa na shout sana. Ni aina fulani hivi ya wanaume ambao wanajaribu kupambania wanaume wake kwa kutumia extreme power, kutumia nguvu ambayo imepitiliza kwa namna fulani. Alafu aina ya tano na ya mwisho ni wanaume hatari, dangerous men. Hawa ni wanaume ambao kitaalamu tunaita wana personality au mental disorder. Ni tatizo la afya ya akili of course. Sasa hawa wengine huko niliowasema inawezekana sio mental health kabisa, lakini wakawa na kaka kitu fulani ambacho kana miss, kanaleta shida nao hiyo. Lakini hawa wanaume hatari ni a serious mental health. Ndio wale wanaume ambao unakuta anamkataza mke wake kufanya kazi, ukiuliza nini ya wivu, kwamba Tongozwa na wanaume wengine, mwanaume ambaye siku zote yeye yuko sahihi, yeye yuko perfect.
Au utaonekana sana.
Kiasi kwamba hata mwanamke akitaka kwenda kumshtaki hivi anaambia, wewe ndio una matatizo siku zote, anakukandamiza kabisa kiasi kwamba unakosa kabisa uhuru wa kuweza kuexpress ukweli wa yeye ni nani. Wanaume fulani ambaye hataruhusu mke wake awe na freedom ya kiuchumi, yani uhuru wa kiuchumi hataruhusu, hatakuruhusu na marafiki unaowataka, hatakuruhusu ujichanganye na watu unaowataka. Simu yako ukipigiwa simu, okay, weka loudspeaker, huyo ni nani, message atajaribu kupita kuangalia una chat na nani, WhatsApp una chat. Yani you can never have your own life ukiwa na aina hii ya wanaume. Hawa ndio aina ya wanaume ambao unaweza ukasikia amempiga mke wake kwa sababu ya wivu wa mapenzi mpaka akamuua. Actually ule sio wivu wa kimapenzi, it's a mental health issue. Ni tatizo la afya ya akili ambapo mtu anakuwa na high level of insecurity, hali ya kutokujiamini na kumwamini mwenzi wake kupita kiasi.
Kujiamini
Hata kama uwe malaika atahisi kwamba wewe unamficha baadhi ya taarifa. Kwa hiyo ni makundi matano ya wanaume ambao utayapata kwenye kitabu cha Usijue Kuhusu Wanaume.
ya wanaume. Usicho.
Kule ndio utakutana na hayo mambo sana.
Kile kitabu ni kizuri sana kwa kweli.
Yeah.
Na nimeshakwambia na nimerudia tena. Haya, umeandika hapa, turudi sasa kwenye moyo mgumu. Upendo na moyo mgumu.
Yeah.
Umeandika hapa, tupo kwenye nyakati ambazo watu wanaamini kuwa wanapenda. Lakini ukiangalia mwitikio wao dhidi ya wenzi wao utagundua kuwa hawapendi, ila walikuwa wanafanya vitendo vya kushawishi ili wao wapendwe.
Ili wapendwe. Yeah.
Kwa hapa Sukambi, mimi sijakuelewa. Au ndo pale ndo maana unapinga zile lugha za mapenzi
Sasa umeanza kunielewa kwamba unafanya ili ufanyiwe.
kwamba
Unafanya,
lakini that's all about love, ama
ni dunia inaamini hivyo, but love is not that way. Love is about, sikiliza nikwambie Irene.
hiyo ni version yako Sukambi.
No. Sikiliza nikwambie. Kwani hivi vitabu vimeandikwa na kina nani? Hivi mnavyosema kwamba ni love language, vimeandikwa na kina nani?
Oh.
Why do you trust them so much? Mungu aliyetuumba akatuleta duniani, Irene, ana mtazamo tofauti sana na kile wanachokisema wao. Should we trust them or should we trust God?
Si ndo maana sasa Sukambi kuna types of love.
Types of love nani kaziandika?
Si kuna agape, kuna whatever.
Show me, nitafutie kitabu chochote cha dini yote kinachoandika type of love.
Hakipo.
Okay. Mtu mwenye moyo mgumu, miongoni mwa vitu anavyopoteza ni uwezo wa kupenda.
Ah, la.
Mtu mwenye moyo mgumu, yeye anakuwa muhitaji wa kupendwa. Hawezi kutoa, anataka kupokea. Anataka kupendwa. Anataka kuthaminiwa, anataka kupewa attention. Kwa nini? Kwa sababu upendo ni kutoa, Irene, sio kupokea. Huwezi ukasema una
Kwa hiyo Sukambi, unataka kuniambia kwamba mimi leo mme wangu asipotuma message fresh, asiponijulia hali fresh, mi niendelee tu kwa sababu upendo ni kutoa.
imagine tungekuwa kwenye ulimwengu ambao wote hatuna moyo mgumu. Unajua nini kingekuwepo? Ni kwamba mume wako angekuwa anatoa na wewe ungekuwa unatoa. Tungekutana katikati. Hatuna mtu anayemdai mwenzake. Umeelewa? Kwa nini? Kwa sababu unapata kila kitu unachokitaka na wewe unampatia kila kitu anachokitaka.
Na lakini si unapokea
Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja yupo kwenye mode ya kutoa, sio kupokea. Kilichosababisha mpaka hivyo vitabu vikaandikwa ndio hichi ninachokiaddress humu. Kwa nini ilifika wakati mpaka tukaandika hivyo vitabu vya aina za mapenzi, za upendo na hizo love language? Ni kwa sababu kulikuwa na kitu kina miss. Ndio maana tukaona tufanye study na tafiti, tuangalie aina aina za watu tofauti tofauti, alafu tu justify tatizo linalotusumbua. Lakini kimsingi ni kwamba ukisema unampenda mtu alafu ukimfanyia kitu kizuri, asipokufanyia unaumia, maana yake hapo ulikuwa humpendi, bali ulikuwa unafanya ili umnunue akufanyie. You were buying love.
love.
You do not love the person. Kwa tumekuwa na watu wengi sasa hivi ambao ana pesa, ana resources, ana power. Kwa hiyo anafanya mishemishe fulani ya kumuimpress mtu ili yeye apewe anachotaka kupewa. Kwa hiyo anaita ni upendo, lakini actually sio upendo, ni kwamba alikuwa anamrobu mtu au anambribe mtu ili yeye apendwe. The question is, unaweza ukafanya wema kwa mtu unayempenda pasipo kutarajia chochote kutoka kwa huyo mtu, ukampa space Ya kwamba akiona vema kufanya afanye, asipoona vema pia asifanye, and you can still be happy. Happy kabisa kwamba I love this person na I don't expect anything in return. Kama hujafikia kwenye hiyo level, tusidanganyane. Wewe hupendi, unanunua upendo.
Hiyo level haipo. Hiyo level haipo Sukambi bana.
Hiyo level haipo duniani, eh? Sasa si ndio maana iko kitabu kimeandikwa ili watu wasome tupate hizo level.
Hapa ni nipe nikupe.
Hizo level ukisoma iko kitabu unaipata hiyo level, Irene. Mimi leo hii nikitegemea kwamba nifanyie wema mke wangu.
Kwa hiyo
Sikiliza. Kwani unyanyasaji unaanzia wapi, Irene? Unyanyasaji unaanzia pale ambapo mtu anaanza kudemand kufanyiwa vitu na mtu mwingine na ana power ya kumdrive yule mtu kuvifanya. Kwa hiyo anatumia nguvu kupitiliza. Haya, twende kwenye unyanyasaji wa kingono. Nini kinatokea? Mimi nalazimisha mtu afanye ninachotaka mimi na nina nguvu, si ndio nimemnyanyasa?
yeah. Yeah. Yes.
Mimi nataka heshima, mtu hanipi heshima, nampiga ili aniheshimu, si nimemnyanyasa? So where do we get this unyanyasaji thing? Si hayo kwenye hayo mambo ya love language. Ni ugonjwa tu unakuwa. Lakini actually tatizo ni lile lile moja, kwamba kwa sababu mimi nina nguvu ya kumpush mtu kufanya ninachotaka akifanye, namshurutisha. Sasa nikimshurutisha hilo ni nini? Wewe uliye mdhaifu ambaye huwezi kumshurutisha ndio unabaki sawa tu, yani hanipendi, yani hanijali, yani haniheshimu.
Moyo mgumu.
Lakini kiukweli na wewe tungekupa mamlaka ungemnyanyasa mtu. Ndio maana utakuja kugundua unyanyasaji wowote duniani, nitafutie mnyanyasaji hata mmoja duniani, siku zote anamnyanyasa mtu ambaye yuko chini yake kiuwezo. Hawezi kumnyanyasa mtu aliye juu yake kiuwezo. Na ni kwa nini wanawake wengi wananyanyaswa na wanaume? Kwa sababu sisi tupo juu yenu kiuwezo. Lakini siku, subiri, siku mkianza kuwa juu yetu kiuwezo, ndio mtaanza kukuta mashirika ya kutetea haki za wanawake yanaanza kuanzia, wanaume yanaanza kuanzia.
Awe. Unamaanisha nini Sukambi? Juu yetu kiuwezo kivipi?
Masculine, muscles.
Kifedha? Masculine ni kweli.
Ni kweli. Mwisho wa siku tunawazidi nguvu. Mwisho wa siku tunawazidi authorities nyingi.
Kwa kweli.
Sasa hivi mmeanza kupanda, mnatuzidi authority, mnatuzidi hela. Unajua nini kitatokea? Sisi ndo tutaanza kunyanyasika. Tadam. What about that? Tutaanza sasa sisi ndo kuanza kutengeneza mashirika ya kuwatetea wanaume. Ndio tunapoelekea. Si nasikia kuna moja limeanzishwa tayari. Taratibu taratibu. Mkituzidi nguvu tutanyanyaswa, tutanyanyasika wanaume. Na wanaume nisikilize. Soon tutaanza kunyanyaswa. Kwa nini? Kwa sababu kwa muda mrefu sana sisi tumekuwa na uwezo kuliko ninyi, lakini sasa hivi ninyi mmekuwa na uwezo kuliko sisi. Mimi niombe tu kwa watu,
Si ndio tunatengeneza balanced society Sukambi?
hamnaga balance society, hamnaga, hakuna. Irene, tusidanganye, hakunaga balance society. Ni either upo juu au upo chini, hakunaga hivi, hakuna.
Kwa mtazamo wako.
Sikiliza, haiwezekani mahali, nenda nitafutie taasisi yoyote ambayo kila mmoja anajiona yuko sawa kama kazi zinaenda.
Hamna.
Hakuna. Yaani kukishakuwa tu hivi, nothing will move.
Yeah. Kila mtu anavimba chini.
Lazima mmoja awe juu, mwingine awe chini. Kwa hiyo kitakachotokea, ninyi wanawake mtakuwa juu na hatuna shida, tutawaacha, ila mtatunyoosha. Mtatunyoosha. I can see. Tutanyooka.
Haya, hiyo tunaiacha pending. Tutairudiaga huko mbele ya safari. Narudi pale kwenye madhara ya moyo mgumu ili tuweze kuwind up.
Yeah.
Umezungumzia madhara ya uwezo wa kuhusiana na yeye mwenyewe. Yaani mtu akiwa na moyo mgumu anashindwa.
Yeah, anapoteza uwezo wa kuhusiana naye mwenyewe.
Ehe.
Yeah.
Sasa hapa kwenye mtu anapopoteza kuhusiana na yeye mwenyewe imenipa shida sana.
Imekupa shida kuelewa. Let me make you understand.
Kwamba
Irene, kila mwanadamu alipoumbwa alitengenezewa kitu kama self generator, generator lake ndani kuzalisha umeme wake mwenyewe. Yaani Mungu alipotuumba kila mmoja alimpatia uwezo wa kusurvive mwenyewe bila kutegemea mtu, mazingira au kitu chochote. Irene, wewe namna ulivyotengenezwa na Mungu, hata kama ndio kikupeleka kisiwani, kisiwa uko peke yako, baada ya mwezi au miezi miwili unapaswa uwe na uwezo wa kusurvive bila kufa. Ndivyo ulivyoumbwa, uliumbiwa huo uwezo. Ndio maana kuna nchi duniani hapa zipo jangwani, lakini zinalisha nchi ambazo zina kila resources.
Yes. Yeah.
Kuna nchi sasa hivi ziko vitani, lakini zinalisha nchi ambazo hazina vita. Nini kinatokea? Ni kwamba wale wenzetu wamefanikiwa kutumia ile natural ability tuliyoumbiwa na Mungu kwamba we can survive hata katika mazingira ambayo yani hatuna mtu yoyote wa kumtegemea. Ndio kila mwanadamu aliumbiwa hilo generator ndani. Sasa kinachotokea ni kwamba mtu anapokuwa na moyo mgumu, ni kama lile generator linazimwa ndani.
Anaanza kujikuta anaishi maisha yake kwa kutegemea umeme wa watu wengine.
Ndio pale umesema anategemea watu, mifumo, elimu.
Yes, kwamba sasa mimi ili maisha yangu yaende inabidi watu wanisupplyie umeme ili mambo yangu yafanye. Furaha yangu inategemea kwa watu, amani yangu inategemea mfumo fulani, yani ile inategemea.
Yaende mtu fulani.
Kuna wale wengine mpaka akiposti anataka watu wa comment vizuri ili ajisikie vizuri. Wakimkomentia vibaya anasema haki kuna unyanyasaji siku hizi, kuna unyanyasaji mtandaoni.
Ah, eh,
Unaitwaje siku hizi? Unasikia kuna movement ya watu wanapambana, wanapambana digital nini?
sijui digital what? Yeah.
Digital violence, I don't know, something like that.
Yeah.
Sasa jamani, wewe umepost kwenye public, kila everybody ana views zake. Mimi kwani wangapi wamenitukana huko na clip zangu?
Yeah.
Wewe mwenyewe shahidi. Yaani umetukanwa. Sasa haupaswi kusumbuliwa na nani amesema nini, for as long wewe umeamua kusimamia kile unachokisimamia.
Nini
Kwa hiyo tunajikuta tunaumizwa kwa sababu tunategemea umeme wa watu wengine.
kwa watu wengine.
Kwa kimsingi, madhara makubwa ya moyo mgumu ni kwamba mtu huwa ndani mwake ana shut down, anaanza kuishi maisha yake kutokea nje kwenda ndani badala ya ndani kwenda nje.
Kwa hiyo nje kwenda
Irene, ukianza kuishi ndani kwenda nje, hutapangiwa na watu nini useme, nini ufanye, nini itokee na vitu kama hivyo, wala hautasumbuka.
cha kufanya. Yes. Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu your life comes from within outside. Na huku ndani ndio kuna ubunifu, huku ndani ndio kuna innovation, huku ndani ndio kuna ujasiri, kuna confidence, huku ndani ndio kuna kupenda, sio kupendwa.
Yeah. Yeah. Oh yeah. Ah! Basi sawa, nipe tano mwanangu, hapo umeua.
Hapo sasa tumeelewa.
Ah, nimekuelewa sana.
Yeah. Yeah.
Ah, natamani tuendelee lakini nadhani kwa leo tumezungumza vya kutosha.
Yeah. Labda neno langu ni waambie kila mmoja anayetusikiliza hapa, tumekuwa watu wa kulaumu sana mifumo. Tumekuwa watu wa kuwalaumu sana watu wanaotuzunguka. Tumekuwa ni watu wa kuwalaumu sana wenzi wetu. Tumekuwa watu wa kulaumu sana serikali. Tumekuwa watu wa kulaumu sana mazingira, hali ya hewa. You blame everything around you. Lakini kimsingi ifike wakati ujue wazi ya kwamba hakuna mtu, vitu, mifumo, serikali, jamii ambayo ililetwa duniani kwa ajili ya kupambana kukufanya wewe na furaha na amani. Kwa hiyo ni wajibu wako wewe kuhakikisha ya kwamba una establish ile stamina ya kihisia kutokea ndani, ili kwamba mazingira yasikuathiri, watu wasikuathiri. Bado liko tumaini la kwamba unaweza ukawa na mume ambaye ana tabia mbaya na bado ukaishi maisha ya furaha. I believe that. I believe that. Bado iko tumaini ya kwamba unaweza ukawa na mwenzi ambaye ni kichomi na still you can be happy. I believe that. Unaweza ukawa katika kipindi cha ugumu wa changamoto za kiuchumi, za kiafya, za changamoto za kila hali, but still you can be happy. I believe that. Lakini hii ndio changamoto ambayo nataka nikupatie. Usome hiki kitabu cha Usichokijua Kuhusu Moyo Mgumu. Kitakusaidia kupata majibu ya maswali mengi sana ambayo umekuwa ukijiuliza, na ninaamini kabisa mwaka 2023 unaweza ukaanza vizuri sana kwa sababu ya maarifa ambayo utakuwa umeyapata huku ndani. Hiki kitabu ni kitabu ambacho kinaweza kukupatia majibu ya maswali ambayo hukuwahi kuyafikiria kama unaweza kuyapatia majibu. So it's just a challenge. Mtanzania unanisikiliza na popote pale ambapo upo, tafadhali tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii, pata hiki kitabu, alafu basi nitaje kabisa mitandao ya kijamii.
Taja kabisa mitandao ya yeah.
Well, kwenye Instagram napatikana kwenye namba, napatikana kwenye kwa Sukambi Deo. Napatikana kwa Sukambi Deo, Sukambi Deo kwenye Instagram, lakini kwenye Facebook unapatikana kwa Deogratias Sukambi.
TikTok.
TikTok pia napatikana kwa Deo Sukambi. Umenifanya TikTok nimekuwa nimetrend sana. Lakini pia kwenye YouTube pia napatikana kwa Deo Sukambi. Lakini pia sijui tu okay, namba yangu ya simu utaiweka pia ikibidi ili kwamba waweze kupata vitabu kiurahisi.
Unaweza ukaitaja, hakuna shida.
Okay, wonderful. Okay, sawa. Namba yangu ya simu ni 0746 10 40 34. Nirudie 0746 10 40 34. Kwa hiyo namba unaweza ukapata namna ya kupata kitabu popote ulipo Tanzania, lakini pia kama unahitaji huduma ya ushauri wa kitaalamu wa kisaikolojia wa mahusiano na ndoa, well, unaweza ukanipata pia kwa namba hiyo, na huduma zingine ikiwemo kama unahitaji ni Tutoe huduma ya makongamano, training na mambo kadha wa kadha. Na by the way, nimeanzisha special training kwa ajili ya makampuni na mashirika na taasisi mbalimbali ya masuala ya afya ya akili, na nimetengeneza dondoo za maswali 26 ambayo mtu akipita kwenye ile dondoo anajijua instantly kwamba ana tatizo la afya ya akili ama la.
Okay.
Kwa hiyo kuanzia mwezi wa kwanza nitakuwa ninafanya hiyo hizo training na makampuni na mashirika kwa nusu punguzo ya gharama, na hiyo training inahusisha pia kufanya assessment, tathmini ya hali ya tatizo la afya ya akili kwenye kampuni yako, ambayo itakusaidia kujua ufanisi wa watu wako na kwa nini pengine mauzo au productivity imeshuka au imeongezeka kutokana na hali ya tatizo la afya ya akili ndani ya taasisi yako. Kwa hiyo unaweza mkawahi hiyo ofa mapema mwezi wa kwanza ili kwamba tuweze kufanya kazi na nyie kwa kutumia namba ya simu niliyoitaja hapo chini. Asante sana.
Alright, huyo ndo anaitwa Deogratias Sukambi. Unaweza kumpata kwa wale wote ambao mlikuwa mnauliza Instagram yake, namba yake ya simu, namna ya kumpata. Sasa leo nafikiri amemaliza kila kitu, ametaja kila kitu na kila kitu anachokifanya. Kwa hiyo unaweza kumpata kwa namna hiyo. Jina langu mimi naitwa Irene Kamugisha. Nakushukuru sana sana kwa muda wako kwa kuangalia kipindi hiki cha Fix You with Kamurin. Umekuwa na mimi toka nianze kukifanya, tutaendelea kuwa pamoja mwaka 2023. Unaweza kunifuatilia mimi kwenye mitandao yangu ya kijamii mikuu, natumia TikTok, natumia na Instagram. TikTok utanipata kama Irene Kamugisha, haina scroll, haina nini, iko tu kama hivyo, jina langu kamili Irene Kamugisha utanipata. Na Instagram natumia Irene Kamugisha underscore, kuna kadeshi kule chini, ukiweka basi utanipata. Leta ishu yako, una tatizo gani? Tuko na walimu wazuri kama kina Sukambi, wako wengi ambao wamekuja hapa kwenye hii platform. Kwa hiyo hatuwezi kushindwa kutatua hiyo issue ulionayo kwenye jukwaa hili la Fix You. Kwa hiyo nakushukuru sana na nakutakia heri ya mwaka mpya 2023.